Wewe hapa ukiwa na taasisi yako, kama sheria zinasema fedha iingie kwenye akaunti yako ya benki ndo zitumike, ukiamua ukapata fedha ukatumia bila kuingiza kwenye akaunti ya benki, wanaweza kukushtaki kwa kosa la kuhujumu uchumi. Sasa serikali inayofanya hivi, kwa nini na yenyewe isiwe na kosa la kuhujumu uchumi? Kwa nini hiki kinachofanywa na serikali isiwe ni uhujumu uchumi? Kwa sababu katiba imeelekeza fedha ziingie mfuko mkuu wa hazina, hazikuingia mfuko mkuu wa hazina. Na huyu CAG huyu ni wa, unajua tungekuwa na CAG wa CHADEMA angekuwa ndio CAG, tungekuwa na ubishi hapo kwamba CHADEMA wanasema tu siasa hiyo, sio? Haya maneno mimi nawaambia tu, nachambua hoja moja moja, lakini haya maneno anayasema CAG Kichere, anasema CAG, sio anasema mimi, anayasema CAG. Sasa unajua CAG ni nini ndugu zanguni? CAG ni jicho la serikali. Jicho la serikali likiona, inabidi akili ushauri mwili. Akili kwa maana hiyo ni bunge na mwili ni serikali. Hasa wewe kama una macho yanakuonyesha kwamba hapa kuna shimo, akili inakushauri kwamba hili ni shimo. Mwili ukiamua kubishana na akili kwamba sasa mimi napita kwenye shimo, inakuwa ni tatizo lako. Lakini jicho linakuwa limefanya kazi ya kuona shimo na akili imefanya kazi ya kushauri kwamba kuna shimo. Hasa tatizo kubwa tulilonalo na ndo ugomvi uliozuka na CAG Musa Assadi aliyeondolewa. CAG akiona matatizo kama haya akiyasema, inatakiwa bunge kwa niaba ya Watanzania ndo liisimamie na kuishauri serikali ili iweze kuwajibika. Bunge lisipofanya hiyo kazi, huna maneno mengine ya kuliita hilo bunge isipokuwa ni bunge dhaifu. Na ndo Musa Assadi alichosema. Kama bunge haliwezi kufanya hivyo, manake nimesema katika mwili wa binadamu mahusiano kati ya CAG, bunge na serikali ni sawa na mahusiano ya jicho, akili na mwili. Jicho linaona shida, akili na ushauri mwili kuhusu hiyo shida. Mwili ndio inabidi uchukue hatua kama ya kuacha hiyo shida, kukimbia, kufanya nini. Sasa CAG ameona, CAG anaeleza kwamba fedha hizi, makusanyo haya yanakwenda kinyume na katiba. Hivi mimi niwaulize, hivi serikali inayojitanabaisha kupambana na ufisadi inawezaje kutumia fedha za umma bila kufuata katiba? Hivi uzalendo namba moja ni nini? Kwa maoni yangu na kwa ukweli, uzalendo wa kweli ni utii wa katiba na sheria. Ndio uzalendo wa kweli. Haiwezekani serikali ambayo inatumia fedha kinyume na katiba ikawa serikali inayopambana na rushwa. Kwa sababu hapa tumeulizana na tuulizane kwamba katiba imesema makusanyo yote yapelekwe mfuko mkuu wa hazina, ili yakiwa kule namna ya kutoka yaidhinishwe na CAG. Serikali yenu makusanyo inayofanya kiwango kikubwa haipeleki mfuko mkuu wa hazina, halafu inatumia make CAG hajaidhinisha hiyo hela. Sasa nani anaidhinisha? Nani anaidhinisha hizo hela?